Kwenye swala zima la research process. Research process hata ukiwasilisha hapa inaweza kachukua siku nzima, lakini mimi niwaombe tu mtakapomaliza coursework salama, najua mtamaliza salama vizuri. Mnapoanza sehemu ya research, ile part ya research, mtenge muda mwingi wa kujifunza mambo mapya. Nimesemaje? Tuna ile tabia wanafunzi, tuna vitu vyetu tunavyoviamini na tunavyovijua. Kwa hiyo tunajifix kwenye existing knowledge bila kuangalia kwenye hiki kitu. Ni kweli natamani kufanya hiki kitu, lakini nimejifunza nini kitu kipya ambacho kita inform problem yangu, kita inform the way I will approach the research process, kita inform methodology, kita inform the whole process and the whole practice, bila kujipa muda wa kusoma. Nikimaanisha kusoma, maana yake usome vitabu vingi zaidi, usome articles nyingi zaidi, uinteract zaidi na maandiko ya kitafiti yatakayokupa new skills and new knowledge and new awareness, kuliko kubaki na kile ambacho wewe unaamini ndicho sahihi. Kumbe dunia inaenda kasi sana kwenye kila aspect. Kumbe jana tu kwenye methodolojia hiyo kuna kitu kipya. Kumbe jana tu kwenye tafiti ya hilo eneo kuna mtu ametoa pepa. Kumbe juzi tu kuna kitabu kipya kwenye hizo paradigms ambazo wewe unataka kutafiti. Kwa hiyo nilipenda niwashauri mtakapofika hatua ya tafiti, muhakikishe mna spend time kwanza before even you start writing your concept note. Jua what is it that is happening kwenye hiyo field, si ndio? Ili uweze kuestablish gaps and other issues ambazo zitakupa focus ya study. Na hii itawarahisishia pale ambapo sasa mnaanza interaction na supervisor, kwa sababu with information, with knowledge comes power, right? Unamwambia mwalimu, bwana, hili jambo liko hivi, liko hivi, liko hivi kwa sababu 1, 2, 3. Lakini unasema, bwana, liko hivi, mimi ndo ninavyojua. Wewe unavyojua kutokea wapi kwenda wapi, si ndio? Kwa hiyo nilitamani sana muwe na hiyo ya kujifunza zaidi, ya kutafuta maarifa zaidi. Hii hata tu katika coursework ni mchakato tu ambao ni endelevu. Huwezi kufanya assignment nzuri vizuri bila kusoma sana, kuinteract na literature, kuinteract na updated knowledge. Lakini mwisho ni kwetu sisi viongozi ambao tuna dhamana ya kusimamia postgraduate studies kwa ngazi ya idara mpaka huko juu. Niwaombe tena na tena tuweze kuhakikisha dhamira na nia na hizi tunaita learning goals, aspirations za wanafunzi wetu zinatimia, kwa sisi kutokuwa vikwazo. Kwa sisi kutokuwa vikwazo. Kama ni mkuu wa idara, usiwe kikwazo. Kuna issues nyingi zinakuja kwenye portfolio yako, please act accordingly. Yaani tuweze kutoa service bora zaidi. Kama ni dini, kuna issue ya kufanya maamuzi, act accordingly. Kama ni issue ya kutuishauri management, shauri immediately, kwa sababu muda ni nini wapendwa? Ni mali. Kwa hiyo kama kuna jambo la kufanyia maamuzi, tufanyie maamuzi kwa wakati. Na sisi upande wetu kama management, kama kuna mambo yanayotuhusu, mtupush tu. Sisi tuko willing, we are more than ready kupokea mapendekezo na nguvu yote ambayo mtatumia kutupush, ili mradi wenzetu ambao wameona MUCE inaweza ikatimiza ndoto zao waweze kufanya hivyo. Kwa kusema hayo machache, sijui ni mengi, niwapongeze tena kwa mara nyingine kwa kushiriki semina hii, kushiriki orientation hii ambayo tunaamini imekuwa na manufaa na itakuwa na manufaa kuwawezesha namna bora ya kuapproach masomo yenu mnapokuwa hapa MUCE, lakini pia kuwezesha kutimiza ndoto zenu kama postgraduate students. Na kwa kusema hayo basi niwashukuru kwa kufika na kuparticipate, na nitamke rasmi semina hii sasa imefungwa rasmi. Asanteni sana.